Hizi ni harakati za mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka za kuwahudumia wananchi ikiwemo kumaliza migogoro isiyo na tija, na safari hii anawataka wakulima na wafugaji kujiheshimu.
Vijana wa Kimasai mko hapa, vijana wafugaji mko hapa, naomba kila mmoja ajiheshimu. Usije ukadanganywa ukatumwa, utakuwa chakula cha serikali. Mtatajirisha watu.
Tukiwa hapa, jicho la hofu likajitokeza. Kuna mwananchi ana wasiwasi iwapo watapata matokeo chanya katika kumaliza migogoro iliyopo.
Sasa mkuu wa mkoa, ninakuonea huruma kwanza, sura yako sio ya kikatili.
Huenda kutokana na uharibifu wa mashamba ya wakulima na tuhuma anazozielekeza kwa wafugaji, alitaraji serikali kuja na matokeo makubwa, na kwa sekunde chache akasafiri kwenda Jerusalem, kisha akarudi na maswali.
Hivi jamani, magari mbona leo yamekuja yanakimbia huu mwendo? Nikasema siku zote magari yangekuwa yanatoka Kongwa na Chamwino wilayani, mahindi yangelishwa. Heka 100 zinalishwa, magari hajafika. 200 inalishwa, 300 inalishwa, mpaka 500 magari hajafika. Na mafuta mnachota bure bohari kuu. Serikali maana yake ni kuwatumikia wananchi. Yesu alikuwa anatoka Nazareti, Tiberio, Yerusalemu, Galilaya, anavuruga kwa miguu, lakini mna magari, mnashindwaje?
Bila shaka unatambua kinachoendelea Russia na Ukraine na juhudi za dunia katika kutafuta amani za pande zote mbili, lakini hapa tunapewa mfano eti Chamwino yupo Putin akipambana na Zelensky.
Kwanza hapa tulivyo sasa hivi panapoitwa jina limebadilishwa, hapaitwi Wali, panaitwa Ukraine, sababu Ukraine inapigwa vibaya na Urusi. Hapa sasa hivi panaitwa Ukraine. Yaani wale wa Masai kule juu wako tu hapo, ukivuka mikungugu wale wanajiita wako Russia.
Wahenga walipata kusema penye wengi hapaharibiki neno. Serikali ikaombwa kusaidia jambo hili ili kuepusha migongano ya mara kwa mara.
Sasa we mkuu wa mkoa, tunaomba utusaidie leo iwe mwisho wa ugomvi huu, usije ukaja ukatokea tena, kwa sababu tutasambaratisha hata vizazi vyetu. Vita sio nzuri, kila mwaka watu mwe mnakimbia kwa ajili ya vita. Utakuta hata wale watoto wanayesoma wote wanakuwa na mashaka.
Lengo la serikali ni kuona wananchi wake wanaendeleza shughuli zao za kimaendeleo kwa amani, na ndiyo maana mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka yupo hapa kuthibitisha hilo, na anasema hakuna aliye na haki ya kuharibu kitu cha mwingine.
Hakuna haki ya kulisha shamba la mtu na hakuna haki ya kuua ng'ombe wa mtu. Kwa hiyo kila aliyekamatwa kwenye kulisha atawajibika kwenye jambo linalomhusu.
Ni mji mkuu wa serikali ya Tanzania. Ukiwa hapa utakula ugali nyama choma au wali kuku mchuzi, vyote vikiwa ni mazao ya wakulima na wafugaji. Sijasahau kuna mvinyo, zao la zabibu ambalo ni fahari yetu pia. Hii ni Daima News, karibu Dodoma.